Habari. Kama hii ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, this is Tujengane na Pamela. Karibu sana, feel at home. Na kama hii ni your second time, third time or fourth time and you haven't subscribed, please subscribe. Support your girl. Come on, subscribe. Hapo, bonyeza, come on. Bonyeza. Karibuni. Leo ni mwendelezo wa my last episode, my last kipindi ambacho nilikuwa naongelea quality of life versus lifestyle. I feel like I have to continue to that because it got too short and there's more that I wanted to share on this topic. And if you haven't watched that, feel free to go back. It was uploaded last week, so you can watch that so that you can understand this one. Karibuni and stay tuned. Angle ambayo nilikuwa nimekuja nayo kutokana na hii video ambayo imepita ya last episode au kipindi kilichopita ya lifestyle versus quality of life ilikuwa ni kulenga kwa vijana. And as I said, kutokana na technological changes, kutokana na so much influence ya social media, it felt like lifestyle imekuwa confused na mambo ya external, kana kwamba you have to be driving this, inabidi uwe unaishi hapa, inabidi uwe unakula hivi, hii ndio lifestyle. Kwa I felt like, okay, youngsters are being confused here. Well, slow down, slow down. That's not lifestyle. That's just trends. And I thought, okay, let me just pose a question and say, okay, if you were to choose, okay, let's say that's lifestyle, would you rather choose that or quality of life? Kwa sababu at the end of the day, ukiconcentrate sana katika quality of your life and get a hang of it, then that becomes your lifestyle. And obviously lifestyle improves kwa sababu utafanya kazi, uta earn, utakuwa promoted, au utasave, au utafungua biashara, then utaweza kuafford hiki na hiki na hiki. And yes, then that's the angle I came from. And niliangalia definition ya lifestyle. Let me read it to you. Lifestyle definition according to your dictionary. Hii haijatofautiana sana na Cambridge Dictionary, ila nimependa hii definition kwa sababu imeenda a bit further. Inasema it's a style of living that reflects the attitudes and values of a personal group. The definition of lifestyle is the way you live, including your style, attitudes and possessions. Alafu ina go on inasema when you have luxury items and can afford whatever you want, this is the example of your style. Ikanipelekea kufikiri na kuthink of my two sets of friends, na marafiki ambao wana uwezo, wana kazi nzuri and maisha yao they can afford luxury items, they can drive good cars and wanaweza kupeleka watoto wao katika shule za private. Katika nchi hii kupeleka mtoto private school is very expensive. They can afford that. And I can say this definition, according to this definition, hiyo kwao ni quality of life. That's their lifestyle kwa sababu it's normal. Kwa hiyo this is quality of life to them and it is a lifestyle. Why? Because they can afford it. They have investments, they have properties, they are saving towards their retirement, they have a retirement pot and all that. On the other hand, if I was to do that, if I was to go to the shops they go, if I was to live like them, I would be inviting unnecessary stress, and that wouldn't be sustainable in my life. The other day, I was reminding ndugu yangu, I remember a while back, tulikuwa tunaongea naye and at one point alikuwa ndo ameanza kazi. Alafu alivyokuwa ameanza kazi akawa anapata mshahara mzuri. Alafu akawa ana go out na marafiki zake, of which is a good thing, you need to be going out. That is part of your lifestyle kwa sababu you need to connect with your friends. Ila sasa these places walikuwa wanaenda sehemu ambazo ni very expensive and kwa hiyo mshahara wake kidogo kama ulikuwa unaishia huko and ilikuwa sio mara moja, inaweza kata mara tatu kwa wiki. Wanaweza kukutana sehemu for lunch with her girls, wanakula, wana enjoy good food, good area. Lakini after a while, I think ilipita kama miezi 7-8, aka get back to me, akaniambia, "Pam, Yani mimi hizi sehemu ambazo tunaenda sasa hivi I feel like I'm always broke. Yani by the end, yani inakuwa nategemea mwezi na mwezi. Yani I can't save. I don't think nataka niwe naenda out hivi. And come to think about it, she just wanted to go out with her friends, lakini to cheaper places, of which was good. And it was good kwa sababu I was just listening to her. I didn't have to say anything. Yeye ndo alikuwa anakuja to realization kwamba this life is not sustainable. Alafu ukiangalia uwezi ukajua hata huyu mtu mwingine au marafiki ambao wanatoka nao wanatoa wapi hela. Je, anakuwa funded? Hiyo hela ni ya kwake au yeye mwenyewe hata haelewi definition. Ila nashukuru Mungu huyu ndugu yangu alikuja tu mwenyewe akagundua kwamba this kind of life is not sustainable. I need to start saving. I need to start a pot whereby I can save up for a car, I can save up for kiwanja. Ni vitu ambavyo vilikuja, akaja, ilikuja to realization later. And ni kwa sababu tu ya social media, sometimes you look at other people, girlfriends, wanaenda out to good nice restaurants, you just think that's normal. Lakini huwezi ukajua hata hao ambao unaona kwenye Instagram, maybe they've done their work, maybe 10 years back, they've already saved up and that's the space they are in. To them, that's quality of life. That's their lifestyle, quality. They can afford it because nyumba anayoishi ni ya kwake, gari analoendesha si la mkopo, and amesha, yani yuko okay. Alafu who am I kuanza kukopi na kusema kwamba hiyo ni lifestyle? That's not my life. My lifestyle should be according to what I can afford. Kwamba mshahara wangu ni huu, siwezi nikaenda out to a restaurant ambayo nalipa 50,000. For now I can go to a restaurant ambayo nalipa 5,000 and be okay with it. That's where I'm coming from. And that is what I'm encouraging, especially youngsters ambao wanaanza katika hizi kazi kazi, aim for a quality of life. Hiyo ndio iwe lifestyle yako, and hayo mengine yatafuata. And then I went into a definition, another examples I read, according to, I'm going to read it to you. According to Delight Medical, examples of lifestyle. Ikasema sleeping patterns, eating tendencies, level of physical activity, stress management practices, and hydration habits. Nikasema, kwa haijasema anything about the outside, nothing. Ingawa katika definition hii ya kwanza, of course ina reflect attitude na if you can afford the items, kwani small part inakuwa included katika lifestyle if you can afford. Lakini lifestyle examples according to Delight Medical ndio hizi. Ya kwanza, sleeping patterns. Are you sleeping good? Are you having enough sleep? Like 7 hours per adult. Kwa mtu mzima I think masaa 7-8 yanakuwa yanatosha. Kwa watoto ni masaa 12. That's healthy. That's a lifestyle. Eating, unakula chakula kizuri, balanced diet, yeah? At least 8 out of 10. Are you taking your vitamins? That's a lifestyle you should have. Level of physical activity. Are you moving? Are you exercising? Are you active? Unatakiwa unafanya mazoezi, unatakiwa una move, sio unakaa tu kwenye gari, unakaa kwenye gari. Huu mwili ni kama mashine, you need to take care of it, you need to make it move. Usipate magonjwa ambayo hayana mbele wala nyuma. Stress management practices. Maisha yana mambo mengi, so you should know your body, how to make it relax. There's different levels of manage of kuweza ku release yale mauchovu. That's lifestyle. Yani inabidi utafute ways ambavyo unaweza ukawa una relax your mind, relax your mind. Hydration habits as well. Are you drinking good? Are you drinking enough water? Are you drinking healthy drinks? Kwa hiyo all in all, lifestyle ukiangalia, it's all about wellness. Yani maisha yako ni quality, yani ni what's inside. Kwa sababu nowadays it feels like we tend to pay more attention on the outside. I feel, ukimwona mtu unamwangalia, anaishi maeneo gani, anaendesha gari aina gani, watoto wake wanasoma shule gani, kavaa nini. That's not healthy. As much as it's good to look good, It's nice to be able to afford things and look nice. That's fine. But it shouldn't be like yani hiyo ndio biashara yetu, yani kucare. Lakini lifestyle, I think that it should come from a place of the inner, like how are you feeling? Like, how am I feeling? How is this girlfriend feeling in the inside? Are you okay? Are your kids okay? Are you healthy? Kama mtu unaweza kukuta mtu anatafuta kazi, unatafuta kazi, I can recommend something or I can help you ask, I can ask around. That's a good lifestyle. Don't look on the outside as much as we tend to, but let us look more in the inside. I was listening to this girl, ni mwanamke, mwanamama wa Kikenya. Nimemsahau jina lake. And this lady, mume wake anafanya kazi katika kampuni kubwa sana ambayo I think iko worldwide. Sikumbuki alisema hata ni kampuni gani, but anyway, he said it was very interesting talk. I just loved listening to that interview. Akawa anasema wao wanaishi Benin. Mume wake waga kila mwaka lazima waende katika hizi events ambazo I think wanakuwa wana raise funds kwa ajili ya charities or something. But waga huyu mume wake anaendaga kwenye hizi galas every year, and that year mke wake akawa invited kumsindikiza mume wake. Akatoka wanapoishi Benin mpaka New York. New York hapo again kuna story hapo, mume wake alikosea kumwambia dress code, mke wake akamesa, but that's besides the point. Anyway, wamefika kwenye event in a round table, wakawa wanakaa 11 people. She didn't know who she was sitting with, lakini coming to find out Bill Clinton yuko kwenye meza yake. I think at that time was an ex-president. Amekaa, obviously excitement and shocked, and then ikafikia time akasalimiana naye. Aliposalimiana naye, Bill Clinton akamtaja jina like, "Hi Pamela, how are you?" Akamjibu fine na nini. Alafu akamuuliza kitu kingine, watoto wako hawajambo? Alikuwa ana watoto hao wawili, akawataja majina. She was shocked, like, how do you know my kids' names? And to top it all, anasema alitaja vitu vingi ambavyo ni personal, vichache ambavyo ni personal, so vingi. Anasema that day alikuwa ana rush, watoto wake walikuwa na sports day. Hiyo sports day walipomaliza tu akakimbia airport, panda ndege mpaka New York. Huyo Bill Clinton akamuuliza sports day iliendaje? Now after a while ikabidi amuulize, akamwambia, "Excuse me, I just wanted to know, how did you know such person, kwa sababu hatujuani, this is the first time na nini." Bill Clinton akamjibuje? Akamwambia, "I make it my business kujua vitu ambavyo, yani kwa watu ambao labda nimealikwa kwenye event alafu nataka kujua watu ambao, sorry, yani katika meza ambao nakuwa nakaa na watu nataka kujua at least hata kama ni five things about them." Akamwambia, kwa nini unataka kujua? Alafu do you have such time? Kwa sababu you're such a busy man na nini. Akasema, "I make it my business, I make time to know." Akamwambia, lakini why? Akamwambia, kwa sababu I just want to be intimate with people. I just want to make time with people and I want to make people feel special. And I was like, wow, that is so good of a quality of life, lifestyle. Not go to the event kuonyesha umevaa nini, like ni kuuliza unafanya kazi wapi, wewe ni bosi wa wapi, watoto wako wanasoma wapi. But Bill Clinton anasema hiyo ndo life yake, kwamba yeye akienda sehemu yoyote waga anataka kujua intimate na kumake conversation and just to know you from the inside. And I'm like, I like that. That's the lifestyle we should be having. Like, you go to an event, I don't care what you're wearing. I mean, you look nice, you look beautiful, I like it, but are you okay? You know, are you eating healthy? Are you taking your sorry, are you taking your vitamins? I mean, no, but it should be like, how's work? Is it really okay? Are you coping with life? And especially with this COVID, watu wengi Wamekuwa na mambo mengi, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wameachishwa, wengine wamepunguzwa masaa, wengine just wengine wamepotezwa na wapendwa wao. We just need to be intimate with people, not about what you have packed outside, but how are you? How is your mom? How is your dad? Are you good? Are you saving? Are you investing? Well, you see where I'm coming from. So yeah, I just loved that interview. I just loved that talk. It was very, very eye-opening. I just loved it. So yeah, that's all for today, and I hope imekuwa something to you, because to me it is something. And until we see each other, please share kwa mtu ambaye unaona labda anaweza kafaidika kidogo. And if there's anything to add, feel free, add down in the comment, please. I ask you, comment, share with me your experience, share with me what you think lifestyle is or quality of life or whatever. Even share na mimi ushuhuda wako maybe, or if this has helped or if it hasn't, or what can help. I don't know, just anything. Thank you for watching, and make it your mission to be happy. Thank you. Bye.